Well, kusema ukweli, mi naweza kusema kwamba mimi nisingekuwa movie star kama isingekuwa Kanumba. Mimi nisingejiingiza kwenye mambo ya filamu kama isingekuwa Kanumba, kwa sababu yeye ndo alioniingiza kwenye masuala ya movie. Mimi kwanza nilikuwa sijui hata kwamba nina talent ya kuigiza. Nilikuwa yani I didn't know that I could do that, kwa sababu from there kwanza ni ndo nilikuwa niko fresh from Miss Tanzania, unajua eh? Kwa hiyo ni mimi nilikuwa tayari nimeshajiweka kwamba mimi I'll always be a model, na mimi hapa my plans from Miss Tanzania, mwaka wangu ukiisha naenda into modeling. Kwa mimi hata sikufikiria kwamba nitaingia into acting. Nilikuwa tunawaangalia kwenye TV, naangalia movie zao, napenda and that's it, lakini sikuwahi kufikiria kwamba na mimi siku moja nitakuja kuambiwa action na nitaambiwa cut. Unaona? Lakini thanks to him, thanks to this brother, akaingia in my life na akaniintroduce kwenye tasnia ya movie. Kusema kweli, in the beginning nakumbuka tulikaa, akaniuliza, hivi unaweza ukalia? Nikamwambia no. Kwanza yani nilishtuka, nikamwambia naomba please usiniingize kwenye movie, mimi siwezi. Akaniambia no, mimi nimekuuliza tu, unaweza ukalia? Nikamwambia mimi nalia mpaka nikiudhika. Akaniambia je, unaweza ukafanya yani ukaact kama mama mlokole au mwanamke mlokole au mwanamke ambaye ameshika dini sana? Nikamwambia hii mimi Muislamu, unipeleke kwenye ulokole wapi na wapi? Akaniambia no, nikikuangalia I see you got talent, na ndio maana nikakwambia mimi sioni uniqueness yangu, lakini mtu ambaye ananiangalia anaweza kaona kwamba I got this uniqueness. Kwa hiyo alivyoniangalia akaniambia kwamba nikikuangalia naona kwamba una talent, unaona, lakini haujajitambua bado, lakini mimi I'm going to bring this talent out, nitakuintroduce kwenye movie. Nikamwambia I cannot do movie, unaona. Akaniambia you will do this movie kwa sababu mimi sioni mtu mwingine yote, utafanya wewe. Ndo akanipa script ya Point of No Return. Kunipa script ya Point of No Return, nimeenda nayo nyumbani, nasoma ile role ya Dina, nikasema Mungu wangu siwezi, unaona. Akaniambia no, kesho utakuja, nitakuintroduce kwa bosi wangu, utaona naye, utaongea naye and then we'll know from there. Nikaambia okay. The next day tukaenda kwa Mtitu Game pale. Bosi wake alivyoniona tu akasema huyu ndo Dina. And I'm like no, mimi naogopa, yani I was still scared, unaona, kwa sababu yani sijui, yani sijawahi kujipicture kwamba nita act, yani sijui yani, unaona. Kaniambia no, you will do good, unaona. Kwa hiyo I was scared na nini, yani mpaka zile process zote za kuingia kambi, yani ikawa ni kwa sipo, yani it's not me. Nakuja kujigundua kwamba kweli kumbe this is not a dream, this is real. Siku hiyo ambaye tunaanza kushoot scene ya kwanza, and I'm like, naambiwa haya twende action, sijielewi, natetemeka, kamera kibao. Yes, sio kwamba naogopa camera, but then yani this time I'm acting, it's not like I'm in front of the camera, I'm posing, I'm modeling, unaona. Kwa hiyo this time I'm acting, I'm playing a role. So I did it the first time and fortunately, yani without even me yani kuamini kwamba nimefanya vizuri, sikuwa na take 3, sijui take 4, yani mimi ilikuwa ninaenda tu, yani nilifanya tu, yani boom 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 mpaka mwisho, and I was so good in it and I was like, God, kumbe I have talent. So kitu ambacho nakumbuka kusema ukweli, naweza kusema kwamba I thank him in one way or another, kwa sababu if it wasn't for him mimi nisingeingia kwenye tasnia ya filamu. Kwa hiyo ni kitu ambacho naikumbuka and I'm very grateful, kwa sababu until today I'm in it and I'm in it to be in it and I'm in it to win it. So I thank him.